Lakini tarehe 24 mpaka tarehe 27 tutakuwa na mkutano wa vyombo vyote vya Kiswahili duniani. Sasa mtu anaweza akajiuliza, hivi vyombo vyote vya Kiswahili duniani vinakutana kufanya nini? Tunakutana nao wale watangazaji wanaotangaza kwa Kiswahili au wanaotoa taarifa kwa kutumia lugha ya Kiswahili ili tuweze kujengana. Tunapojengana, tunaangalia zipi fursa za kutangaza kwa Kiswahili. Lakini je, kuna changamoto zozote katika utangazaji wa lugha ya Kiswahili, katika utangazaji wa habari kwa lugha ya Kiswahili? Na kama zipo, basi tutafute utatuzi wake kwa pamoja. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye vyombo vikubwa vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kutumia hizi fursa ambazo zinajitokeza kwa ajili ya Kiswahili. Na katika masuala ambayo tutazungumzia, tutajiuliza, UNESCO wamepitisha Kiswahili kuwa lugha rasmi. Je, sisi watangazaji nafasi yetu ni nini? Sisi kama watangazaji kwa kutumia lugha ya Kiswahili, nini fursa yetu? Tutumieje nafasi hii? Kwa hiyo pale ni kama tunaenda kutoa mafundo kwa familia na wanafamilia ili tuweze kujua namna ya kunufaika na fursa za Kiswahili duniani.